Rais William Ruto amesema agizo la kusitishwa kwa safari yake ya kibinafsi nchini Uganda siku ya Jumatatu ni moja kati ya msururu wa matukio ya kumdhalilisha na njama ya kumdunisha. Katika mahojiano ya kipekee na idhaa ya Inooro FM, Ruto amesema katika kipindi cha miaka 9 kama naibu rais hajawahi kutakiwa kuomba ruhusa kabla ya kufunga safari yoyote ya kimataifa. Francis Gachuri anatupasha zaidi.
Kwa sababu pia na wao
Mahojiano ya kipekee na idhaa ya Inooro FM na mwanahabari Nyox Wakata yalimpa naibu rais William Ruto nafasi ya kufungua roho kuhusu kisa cha siku ya Jumatatu alipozuiwa kufunga safari ya kibinafsi kuelekea Entebbe, Uganda kwa kikao na kundi la wafanyabiashara.
Pale Wilson ni kuna wimbo unaosema matatizo tumeyazoea. Sijui kama unakumbuka hiyo wimbo. Ni kuendeleza tu yale mambo yamekuwa kwa miaka 4 iliyopita. Tumepitia changamoto nyingi.
Sababu kuu zilizotolewa kumzuia Ruto kusafiri ni madai ya kutokuwa na kibali kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Nimekuwa naibu wa rais kwa miaka 9 na nimetembea nchi nyingi kwa ziara rasmi na kwa ziara yake binafsi. Hakuna wakati hata mmoja nimewahi kuambiwa ninahitaji kibali kutoka mahala popote. Right? So ni sheria gani hii ambayo imeanza sasa? Mimi sijakuwa naibu wa rais jana ama juzi.
Masaibu yake katika uwanja wa ndege wa Wilson akidai ni mikakati ya kumkera ili amkabili Rais Kenyatta moja kwa moja kinyang'anyiro cha Ikulu kinapowadia.
Watu wamekuwa wakijaribu kunisukuma sana, kuniwekea maneno eti oh, huyu Ruto anashindana na rais, oh, sijui amemkosea heshima rais, oh, sijui amepigana na rais. Haya ni mambo yote ambayo nimeyakataa.
Kipo pia kizungumkuti cha mfanyabiashara wa kutoka Uturuki Harun Aydin aliyejumuishwa kwenye ziara hiyo ya Uganda. Ingawa alisafiri kuelekea Entebbe, hakurejea nchini hapo jana pamoja na wasafiri wenza wakiwemo wabunge Ndindi Nyoro, Benjamin Tayari na Oscar Sudi.
Wale wanajaribu kuweka fitina eti kwamba huyu mtu ni terrorist, sijui ni nini. Unaona vile tunaharibu sifa ya Kenya. Unawezaje kuchukua mtu ameegeza katika taifa letu la Kenya, unaenda kumbandika ati ni mgaidi? You know, that's how we destroy our country. Na siasa hizi ndogo ndogo za pesa nane kwa sababu unataka kushindana na naibu wa rais.
Lipo pia swali la uhusiano wake na rais wa Uganda Yoweri Museveni na safari zake za awali nchini humo.
Museveni ni rafiki wa rais wa Kenya. Museveni ni rafiki yangu. Inawezekanaje kwamba ni sawa Museveni kuwa marafiki ya hawa wangwana wote, lakini akiwa naibu wa rais inaleta shida? Why? Kwani mimi I'm not entitled to friends?
Uhusiano wa naibu rais na Rais Kenyatta umedorora kwa kiasi kikubwa muhula wa pili, tofauti na hali ilivyokuwa kati ya mwaka 2013 na 2017 muungano wa Jubilee ulipotoa uongozi.
Mimi sitakubali naibu wangu kuteswa, kudharauliwa na kufanyiwa yale mimi nimefanyiwa kama naibu wa rais. It is not right. It's not fair.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.